Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Jumuiya ya Mamlaka za Usimamizi wa Usafiri Majini barani Afrika zimetakiwa kushirikiana na kuungana ili kuimarisha usalama wa sekta ya usafirishaji majini na hivyo kuchochea maendeleo ya uchumi katika nchi husika. Wito huo umetolewa na Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Daktari Doto Biteko, Novemba 29 mwaka huu 2024, wakati akifungua kongamano na mkutano mkuu wa mwaka wa Jumuiya ya Mamlaka za Usimamizi na Usafirishaji Majini barani Afrika unaofanyika kwa siku tatu jijini Dar es Salaam. Daktari Biteko amewashauri washiriki kutumia mkutano huo kama fursa ya kubuni na kupanga mikakati mipya ya kuelekea katika mafanikio kupitia sekta hiyo, ambapo amesisitiza kuwa ushirikiano miongoni mwa washiriki na kujadiliana juu ya kuwezesha masuala mbalimbali na sekta ya usafiri itakuwa suluhisho la changamoto mbalimbali zilizopo.
Shirika la Wakala wa Meli Tanzania TASAC na Wizara ya Uchukuzi imeteuliwa kuwa nchi mwenyeji wa mkutano wa 7 wa kimataifa wa Jumuiya ya Mamlaka ya Usimamizi wa Usafiri wa Maji Barani. Mkutano huu nimeufungua leo, lakini utaendelea hadi Oktoba 1 Disemba 2024. Lengo la mkutano huu ni kujadili masuala muhimu yanayohusu maendeleo ya udhibiti na usimamizi usafiri wa majini barani Afrika, huku kipaumbele kikiwa ni mustakabali wa usafiri wa maji na kuongeza ushirikiano baina ya nchi wanachama, kama kauli mbiu isemavyo kuwa kuimarisha mustakabali wa sekta ya usafirishaji wa maji barani Afrika, ushirikiano katika teknolojia ya ubunifu ili kupunguza hewa ya ukaa, kuimarisha usalama na mazingira ya sekta ya usafiri majini kwa mustakabali endelevu. Mkutano huu utatumika kama jukwaa muhimu kuwezesha wadau kushiriki katika majadiliano yanayogusa masuala ya teknolojia na ubunifu yenye lengo na yenye kulenga na kuimarisha usalama mazingira ya usafiri majini. Pia washiriki watapata fursa ya kuingia makubaliano ya kibiashara, kuanzisha mitandao ya ushirikiano katika uendeshaji wa masuala mbalimbali yanayohusiana na fursa za kiuchumi wa bluu. Chukua fursa hii kumshukuru sana Bwana Antonio Dominguez, Katibu Mkuu wa Shirika la Bahari Duniani IMO, kwa heshima kubwa kwa Tanzania kwa kuamua kushiriki yeye mwenyewe hasa katika kipindi hiki tunapotekeleza sera ya taifa ya uchumi wa buluu, ambapo kama nchi tumebaini masuala ambayo serikali kwa kushirikiana na wadau tutaendelea kuhakikisha kuwa nchi yetu inanufaika kwa haraka. Nchi yetu inazo fursa nyingi, na Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa amezieleza na singependa kuchukua muda kuzieleza. Sisi kama taifa tunaendelea kufanya tafiti na kuwekeza katika uvunaji wa rasilimali baharini na maziwa zitakazosaidia kuongeza uwezo wa nchi yetu na kuwahudumia wananchi, kuwaletea maendeleo. Sasa tunatoa wito kwa wadau wote wa sekta ya usafiri wa majini, wakiwemo wasafirishaji, wamiliki wa vyombo vya usafiri wa majini na viongozi wa serikali kushiriki kikamilifu kupata uelewa mpana kupitia mkutano huu ili kuboresha sekta hii muhimu kwa manufaa ya nchi yetu na Afrika kwa ujumla. Hayo ndiyo tunayofanyia kazi hapa leo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wale wote waliotoka mbali ya Tanzania kuja kuungana nasi kwa ajili ya mkutano huu, wajue kuwa Tanzania ni nyumbani kwao, wajisikie huru na wachukue nafasi hii kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii vilivyoko katika nchi yetu. Wale ambao wafika Zanzibar tunawakaribisha watembelee Zanzibar, Ngorongoro na maeneo mengine kama Serengeti ili waone vivutio vya utalii kwenye nchi yetu.
Mohab TV, Dar es Salaam.